Wahyun yuha. Hata katika zile hadithi tunazozisoma si maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuwahi kuzungumzia kuhusiana na dini hii mambo yanayotoka kwenye kichwa chake. Mambo yote akiyasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yote yalikitoka mbinguni. Kwa sababu ya kutaka kumharibia malengo yake ya wahyi, Allah anasimulia maneno haya, naomba tuyasomeni pamoja. Wa inkadu la yaftinunaka anil ladhi awhayna ilayk litaftari alayna ghayra wa idhan latakhadhuka khalila walaula an thabbatnak laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila idhan la adhaqnaka dhi'fa alhayati wa dhi'fa almamati thumma la tajidu alayka thumma la tajidu laka alayna nasira. Huwezi ukaishi na jamii pasina kuwa na mahusiano na ile jamii kwa namna moja au nyingine. Ni lazima kutakuwa kuna mawasiliano, zile itisalat. Walivyomuona Bwana Mtume sasa amekuja na maneno yanayotoka mbinguni, wakataka kujaribu kutaka kumshawishi. Unaweza wewe ukiwa ni kiongozi, wa inda al-amthali yattadhihu al-maqal, ni kiongozi unaongoza nchi, lakini unaweza ukaharibu jambo la nchi kwa sababu ya mwanao. Ndio maneno haya ambayo tutaka kuyataja hapa. Kinyumbani nyumbani ukashawishiwa kifamilia familia, ukakubaliana na jambo ambalo lao litakuja kuwekwa kwenye mizani ya kinchi, wewe kama kiongozi wa nchi basi umekosea, kwa sababu umekubaliana wazo lile na mwanao, mambo ambayo ni personal. Wewe ni kiongozi wa nchi. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa in yakadu wa inkadu, walikurubia kukuweka katika mtihani, anilladhi, kuhusiana na yale ambayo kwamba auhaina ilaika, tulikuteremshia wahi kutoka mbinguni, litaftari alaina ghaira, walikuzunguka wale makafiri ili kidogo utie maneno maneno ambayo hayakutoka kwa Mungu. Wa idhan latakhadhuka khalila, hao walikuwa wanasubiri hiyo chance ili wakufanye ni rafiki yao. Sasa wanamtoa Bwana Mtume katika malengo ya risala ambayo imetoka mbinguni, wanataka Mtume aongeze maneno yake mwenyewe au fikra zao walizo.